Tuangalia mpira kwa raha kabisa, na jambo kubwa kabisa hapa Azam wanatuunganishia, wametuunganishia mawasiliano. Ina maana Kibu Dennis akifunga goli kule, huku tunaposhangilia kule, Kibu Dennis anarudishiwa, mashabiki anawaona pale. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa na ni jambo la ahadi. Na vile vile kuna mambo ya rekodi nimeshinda kuniuliza. Mmeshinda kuniuliza mambo ya rekodi ambayo waandishi wa habari mmeficha vyombo vyenu vya habari, hamzungumzie rekodi za klabu ya Simba. Rekodi ya klabu ya Simba kwenye mechi moja, tumecheza mechi moja lakini tumeandika rekodi nne kwa mkupua kwa siku moja ile. Tumecheza mechi na Bravo, tumeandika rekodi kwamba tumeivunja rekodi yetu ya 2003, tumeandika si rekodi ya 2025. Tumeweka rekodi, umeelewa? Rekodi namba 1.
Mzee Poipaa, shukrani sana.
Shukrani.
Shukuru, hebu washa kamera, weka huko.
Muda wapi? Usizidi sasa.
Mungu tunakushukuru kutufikisha siku hii ya leo. Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu ibariki Simba yetu. Simba yetu tunaikabidhi mikononi mwako. Ukaepushe na balaa, ukaepushe na nuksi, ukaepushe na vikwazo, ajali za kila namna. Mahasidi unaoifuatilia Simba Sports Club kuanzia sasa wakashindwe. Simba Sports ikastawi, ikastawi kama mtende wa Lebanoni, ikang'ae kama jua la asubuhi. Washabiki wa Simba wakang'ae, wanachama wa Simba wakang'ae, mchungaji wa Simba kang'ae, watu wote wakang'ae. Siku hii ya leo tunaikabidhi Simba mikononi mwako, watu wote waseme amen. Tuipigie Mungu makofi. Simba, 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 Simba. Asanteni sana, asanteni sana. Haya, endelea na huyo. Hapo ingie moja kwa moja.
Tuendelee kwanza
Nenda na huyo moja kwa moja. Moja kwa moja. Haya, twende.
Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Kabisa.
Yeah.
Naona ulitamba Benjamin Mkapa, Young Africans afuzu kabisa. Na kweli kimetokea.
Toa sauti. Sema hivi, mchungaji amesema hivi, Yanga aende robo finali na jana hajaenda robo finali. Ndio swala la kupigwa makofi hilo. Nipigeni makofi kwanza hilo. Hilo ndio swala la msingi hilo. Huyu angeenda angetusumbua sana. Jana kilichotokea jana Yanga wamebaki. Na kubaki kwao hakubaki kwa bahati mbaya. Kuna kazi tuifanya, sio kazi nyepesi kuwazuia Yanga. Maana Yanga wangeenda, sisi wange drop, sisi tunge drop kwenye nafasi yetu. Sasa dawa yake nini? Kuwazuia wasiende. Ndio maana mpaka sasa imeshaonekana mimi ni adui namba moja wa Yanga Afrika. Na bado nitaendelea kuwazuia. Simba Sports Club unavyoiona sasa hivi, msifikiri inaenda hivi hivi. Ina watu, watu wenyewe ndio sisi. Tutahakikisha Simba mpaka inachukua kombe la shirikisho barani Afrika na kuchukua kombe la ligi barani Tanzania. Kwa hiyo wana Simba wala msio na wasiwasi. Sisi tumejipanga ili Simba mwaka huu uchukue ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi. Usione Simba kuongoza ligi kwa kazi nyepesi. Tumemaliza raundi ya kwanza tulikuwa tunaongoza ligi. Vita ilikuwa sio ndogo. Vita kuanzia KMC kule kulikuwa na vita. Lakini sisi tulikuwa tunazima zile vita. Tunaenda tunaomba asubuhi. Mpaka sasa hivi nimekonda kwa sababu ya Simba. Naomba, nafunga kwa sababu ya Simba.
Mchungaji.
Kuhakikisha mpaka Simba ifanye vizuri. Kwa hiyo wana Simba wala msio na wasiwasi. Mchungaji mnaye, Simba mnaye. Mimi nikishamaliza Simba kishachukua ubingwa wa kombe la shirikisho pamoja na kombe la ligi, mimi nitaachana na mambo ya mpira. Tu kazi iliyotumwa nitakuwa nimeshafanyaje? Nishaimaliza. Kwa hiyo wana Simba wala msio na wasiwasi. Tunaenda kuchukua ubingwa wa NBC na tunaenda kuchukua kombe la shirikisho. Na Simba atacheza fainali na Zamalek. Hiyo iandike sehemu. Mimi atacheza fainali na Zamalek, kombe la shirikisho barani Afrika.
Simba tani?
Mimi ndo nasema, mimi ndo mchungaji. Kama huamini, baki na Ansari utakuja kuamini. Wao ambao wananifuatilia tayari washaanza kuamini maneno yangu. Niliwaambia Yanga haendi, nilibaki jana nikazomewa, nikatukana vya kutosha na Yanga amebaki. Mimi ndo mchungaji wa Simba. Ukisikia mchungaji wa Simba huyo sio mwingine, ni mimi peke yangu.